Kutokea uwanja wa Benjamin William Mkapa au ni mashabiki mara baada ya kuzuiliwa leo hii kuingia na bodi ya ligi kughairisha mchezo huu. Hiyo ni hali ilivyokuwa uwanjani hapa, na ukitazama kwa mbali ni maaskari wakiwa wanawazuia mashabiki, na hao ni mashabiki waliouzingira uwanja wakisubiria mabasi kuingia, ambapo Yanga wameingia kwa ajili ya kufanya warm up na kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo, wakitanabai kwamba kikanuni wana haki zote za kufanya hivyo. Hao ni baadhi ya mashabiki wakiwa wana pitapita nje ya uwanja mara baada ya kutolewa na askari polisi uwanjani. Na ukiangalia hao wamejilemba kabisa, wakiwa wamejipakia rangi zao za njano na kijani, wakiwa wanapita hapo, na tuwasogelee tuweze kutazama. Huyo ni shabiki mmoja akiwa anasikitika. Huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya The Young Africans akiwa anarekodiwa, ambapo anashabika The Shark Jobu. Anapenda sana kuandika jina la Dickson Job The Shark. Hao ni baadhi ya mashabiki wakiwa wanapita hapo na wakiendelea kurogesha mpira. Maswali ni mengi. Je, ni nani ana haki, nani anastahili? Bodi ya ligi imetoa tamko kwamba inafanyia kazi, na hilo ni nyomi la mashabiki waliokuwa tayari wako tayari kwa ajili ya kuingia, lakini bodi ya ligi ikatoa barua kwamba hawapaswi kuingia kwani mchezo umeghairishwa mpaka pale utakapotangazwa upya. Ni bato la namna gani, kila mmoja akijivutia upande wake, kila mmoja akisema mimi ndo nipo sahihi, mwingine akisema mimi ndio nipo sahihi, nimefuata taratibu zote. Lakini kumbuka jana usiku klabu ya Simba imezuiliwa uwanjani hapa kufanya mazoezi majira ya saa 1 usiku, wakiwa wanataka kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wao wa leo, lakini wanaosemekana ni mabodyguard wa Yanga wakawa wameweza kuwazuia na hivyo wakashindwa kufanya mazoezi. Hilo ni nyomi la mashabiki wa klabu zote mbili wakiwa hapo wakiwa na sintofahamu, wengine wakiwaza kwenda nyumbani, wengine wakiwaza kuendelea kusalia viwanjani hapa. Kwa namna gani ukitazama kwa mbali unaona waliovalia jezi za Simba na jezi za Yanga wakiwa wanapita hapo. Baki na sisi MSN Tanzania uweze kupata ya ndani zaidi, na hivi punde tutakusogezea yale ya uchambuzi kuweza kuidadafua kanuni. Je, ni kanuni inayosema kweli kwamba asiyeingia uwanjani lazima akatwe point? Basi nadhani hivi punde tutaweza kukaa na kuchambua yanayoendelea katika vilabu vyetu hivi viwili. Ukiongelea mashabiki hao wakiwa wanashangilia, kwao ni furaha, mpira sio uadui, wao wanashangilia kwa pamoja, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga wakisubiria mchezo hapo mchana, lakini mchezo huo kwa umeghairishwa, hivyo kila mmoja yupo nyumbani kwake muda huu akiweza kusubiria tamko la bodi ya ligi. MSN.